Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 37 hadi 40, Biblia inasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mstari wa 39, sikiliza. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Wangapi walishawahi kuomba Mungu fungua mlango? Naomba nione mkono. Mimi nimeshawahi kuomba mara nyingi sana. Asante sana. Sasa nataka tu nikuthibitishie kwamba ulilokuwa unalifanya ni sahihi, kwamba ni jambo la kibiblia. Biblia inazungumza juu ya milango kufunguka. Yesu alipokuwa anatuma ujumbe kwa kanisa la Philadelphia kupitia Yohana kwenye yale maono yake, sikiliza maneno anayomwambia Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Maki haya maneno, akifunga hakuna anayeweza kufungua, akifungua hakuna anayeweza kufunga. Mstari wa 8 sehemu ya kwanza inasema, nayajua matendo yako. Wanadamu wanaweza wasijue habari zako zote, kama ambavyo wewe unaweza usijue habari zangu zote. Lakini nikwambie ukweli, Mungu anatujua 100%. Sasa nawaambia wenzetu wa kanisa la Philadelphia, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema I have given you an open door. Nimekupa mlango ulio wazi, mlango uliofunguka, ambao hapana awezaye kuufunga. Hivi unaelewa, wakati wewe unahangaika kuomba Mungu akufungulie milango, kuna watu wanashughulika kuhakikisha milango inayofunguka mbele yako inafungwa. Unaelewa? Lakini habari njema ni hii, Mungu akikufungulia mlango hakuna mwanadamu anaweza kuufunga. Na nataka uitikie amina kubwa sana. Hakuna, I'm telling you, hakuna. Watapanda, watashuka. If God opens the door for you, nobody can shut it. Mungu akikufungulia mlango, my friend, wainuke, wajipange, wapande juu, washuke chini, hakuna anayeweza kufunga mlango ambao Mungu ameufungua. Lakini on another side, kwa sababu mara nyingi sisi tunapendaga kuangalia neno nusu nusu, lile linalotufurahisha. Usije ukasahau pia Mungu anasema akifunga mlango hakuna anayeweza kufungua. Yaani ikitokea yeye ndio amehusika kufunga hiyo doa, hata ulete baruti hautafunguka. Maana yake ni nini? Tunapoomba jua milango kufunguka, jambo la kwanza tunapaswa kujua hivi tuna maana gani? That is number one. Tukijua tuna maana gani, itatusaidia kutunza huo mlango ambao umefunguka, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuufunga, lakini yuko mmoja awezaye kuufunga. Yeye aliyeufungua anaweza kuufunga. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Unaona? Kwa hiyo moja, tunapoomba mlango ufunguke, ukweli simply tunasema Mungu tunaomba tupe fursa. Fursa, opportunity, ambayo inatafsiriwa kuwa ni muda au mazingira Fulani yanayotengeneza uwezekano wa kufanyika kitu. Opportunity is a time or a circumstance which enables you to do something. It's not Mungu hashushi pesa, anakupa fursa ili wewe ufanye jambo fulani. Anakupa muda au mazingira ili wewe ufanye jambo fulani jema. Mtume Paulo yuko Rumi anawaandikia Wakorinto, sikiliza anachowaambia. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 5 anasema hivi, lakini nitakuja kwenu. Kwa sababu hayupo kwao, anasema nitakuja kwenu nikisha kupita Makedonia, maana napita kati ya Makedonia. Ukisoma mstari unakusaidia kujua, uhitaji kwenda chuo cha Biblia kujua kwamba Paulo anawaandikia Wakorinto wakiwa mahali pengine. Unaweza kupata tabu tu kujua alikuwa wapi, lakini ukweli alikuwa Rumi, anawaandikia ndugu zake walioko Korinto, Ugiriki hapo juu. Unaona, mstari wa 6 anasema labda nitakaa kwenu, maana labda wakati wote wa baridi mpate kunisafirisha kokote nitakakokwenda, maana sipendi kuonana na ninyi sasa katika kupita tu, kwa sababu nataraji kukaa kwenu muda kidogo, Bwana akinijalia. Nikutana na mtu mmoja anasema, unajua huu usemi Bwana nikijalia sio wa kiroho. Unajua watu wengine wanalopoka haraka tu, haraka. Yaani kila jambo likisema upande wa pili sio la kiroho. Huyu ni Paulo my friend, jitu la rohoni kuliko sisi wote hapa. Anawaambia hivi, Bwana akinijalia nitakuja kwenu. Kwa Kiingereza if God's will, yani maana yake Mungu akipenda. Kwa nini ndugu zangu hatuelewi hata baada ya sekondi moja nini kitatokea? Mungu ametufumba unless otherwise atupe ufunuo. Kuna wakati Mungu anatupa revelation ya kuona tu vitu tuwili tutatu, ya kufeel kwamba kuna kitu fulani hivi kinataka kutokea, lakini kwa sehemu kubwa we are limited. Hatujui nusu saa baadaye nini kitatokea, hatujui kesho nini itatokea. Ndio maana natupaswa kusema tutaonana tukijaliwa. Jamani, amina, amina, watu wa Bwana. Sikiza mstari wa 9. Kwa maana, kwa nini anasema mstari wa 8 anasema lakini nitakaa Efeso. Anawaambia hivi, natamani nije huko nikitoka Rumi, nitapita Makedonia, labda nikija kwenu nitakaa huko. Unajua ukisoma waraka unaona Paulo anaandikia watu ambao wana mahusiano. Nitakaa kwenu majira ya baridi, lakini kabla ya hapo nitakaa Efeso hata Pentekoste. Kwa nini? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, sio mdogo, nimefunguliwa mlango mkubwa, na ni maombi yangu ya kwamba Mungu akufungulie mlango mkubwa, na wenye imani tu waseme amina. Amen, hallelujah. Mungu akufungulie mlango mkubwa. Lakini unaona anasema wakufaa sana na wako wengi wanipingao. Kwenye mazingira yenu ya kazi, kwenye mazingira yenu ya biashara, mlango ukifunguka usifikirie kwamba kila mtu atafurahi fursa inapotokea kwako. Kuna watu wengine watajaribu kuufunga huo mlango, lakini hawataweza, kwa sababu Mungu akifungua hakuna awezaye kuufunga. Tunaomba tumtukuze Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo unaona mlango unazungumzia fursa. Ndio maana kwenye Wakolosai 4:3 Paulo anasema tena mkituombea. Mstari wa pili anazungumzia juu ya maombi, anasema ombeni, anawahimiza ndugu zetu wa Kolosai umuhimu wa maombi, lakini baadaye anasema mkituombea na sisi pia. Mstari wa 3, Wakolosai 4:3, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie nini? Mlango. Atufungulie mlango. Maana yake kuna milango mingine hakuna awezaye kuifungua, ni Mungu peke yake. Mungu asemi sisi tusifanye jambo lolote. Tunasema hivi, kuna yale mambo makubwa inapokuja kwenye fursa zile kubwa, Mungu asipohusika Hakuna kitakachotokea. Ashukuriwe Bwana. Mungu leo anasema hivi, atakwenda kukufungulia mlango mkubwa na hakuna atakayeweza kufunga. Nataka uandike tarehe ya leo kwenye notebook yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hao mabinti wa Kimasai walioimba, mmoja yuko wapi? Teresia. Teresia, simama. Huyu tumekuwa naye tangu tulipokuwa kwenye banda la makuti. Mimi nilimsahau. Walikuwa wawili, yeye na Lucy. Baadaye walikuwa mpaka wajiunga na kwaya ya Zare. Sawa, asante sana. Kaa. Kwa hiyo leo alikuwa ananikumbusha ya kwamba miaka hiyo tuko kwenye banda la makuti, tukawa tunaimba wimbo mmoja wa kujitia nguvu ya kwamba tutatoka kwenye hili banda la makuti, tutakuwa na jengo letu. Tulikuwa tuna wimbo tunaupenda kila siku, tenda muujiza, usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Utenda Bwana, tenda. Usiache, usiache Mungu, mwaka upite bila kutenda Mungu. Hivi unafahamu leo ni tarehe 29 eh? Mwezi wa ngapi? Septemba imeondoka hiyo, si ndio jamani? Tumebakisha miezi miwili tu, si ndio? Unajua kwenye hali ya kawaida muda unakuwa tatizo sana. Inapotokea kwenye mpira kwa mfano, mmefungwa magoli 3, zimebaki dakika 3. Kibinadamu unakata tamaa ya kwamba basi hatuwezi kurudisha tena. Kwa wale waliofuatilia mambo ya mipira ambao mnaona mpira si tatizo, najua wengine mpira ni tatizo. Kama ukiona kitu ni tatizo, achana nacho. Lakini kuna watu kuna timu iliwahi kufanya comeback, imebaki dakika 3. Na baadaye jamaa akawa anashuhudia, akasema hivi, zilipobakia zile dakika 3, unaona alikuwa ameokoka, akasema hivi, Mungu, kwako wewe dakika 3 zinatosha kugeuza matokeo. Msifikiri wale wacheza mpira wote hawajaokoka, wale kina Zengeli ameokoka na abudu kwa kapo nani katoka nani yule kijana Kapora. Wameokoka wale watu wanampenda Mungu. Ile ni ajira. Kuna wakati timu ya Brazil ilichukua kombe la dunia, walikuwa wameprint t-shirt zao, halafu kwa ndani wameandika, huku nyuma wameandika na mbele, we love Jesus. Halafu kwenye ile dressing room wakashikana mikono, wakasema hivi, tunataka tuchukue ile kombe si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Dunia nzima ielewe ya kwamba yuko mwanaume kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dakika 3 zikibakia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu miezi miwili iliyobakia anaweza akageuza, ukashangaa malengo yako yakatimia, ndoto zako zikatimia, mlango uliokuwa unaomba ukafunguka. Usikate tamaa, as long as Mungu yuko pamoja na wewe, kila kitu kwa Mungu inawezekana. Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Na hilo linawezekana, sema amina. Na hilo linawezekana, sema amina. Na hilo linawezekana, sema amina. Usikate tamaa my friend, usivunjike moyo. Kwa hiyo doors, milango ni fursa. Paulo anasema naomba tufungulie milango. Sasa unajua kuna mambo mawili kwenye kuomba fursa. Jambo la kwanza ni lazima uwe specific. Hebu sema specific. Jamani, hebu nisaidieni kwa lugha ya Kiswahili nzuri, specific ni nini? Mseme kwa sababu anajidai naye muhehe yule. Specific ana ni nini? Mahususi. Asante sana. Haya.
Sasa unaona ningejua wapi mimi ya hiyo. Ombea, yani tunaposema ombea mahususi, yani litaji hilo, kwa sababu ukisema tu kwa jumla Mungu fungua mlango, Mungu fungua mlango, Mungu fungua mlango, malaika wanakuuliza mlango gani? Jamani, amina. Ni kweli unasema Mungu nipe fursa. Fursa gani? Unataka kazi? Unataka biashara? Mume, mke, mtoto? What kind of fursa unayoiomba? Lazima uwe specific, mahususi, litaje. Ndio maana mwimbaji mmoja kule Kenya akasema, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Nauliza, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Litaje, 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 kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Hallelujah. Litaje, litaje. Usiseme tu Mungu nibariki, mwambie baraka gani? Kwa sababu unajua hata afya ni baraka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nilipokuwa Dar es Salaam hii mara ya pili, mtu mmoja aliona ninahubiri kwenye YouTube na baadaye akanitafuta, nikaenda kwake. I say, ndugu yangu, kuna watu wana kila kitu. Mimi nimeingia kwenye ile nyumba nikasema, da, hii hatari bana. Everything, yani kwanza tu ile kuingia tu ile nje, parking magari kama yadi. Nyumba ile neat. They have everything. Nilipoingia ndani nikamkuta baba ambaye ameparalyze. Ana kila kitu lakini hawezi kula. Nikasema Mungu, kumbe hata afya ni baraka. Kwa nini usimpigie Mungu makofi kwa ajili ya afya wewe kijana? Kuna watu wana nyumba lakini hawalali, unaelewa? Kuna watu wana vyakula hawawezi kula. Lakini wewe na mimi ukipata mihogo twende, ukipata magimbi twende, ukipata urojo twende, likija pilau twende. Unadunda, una afya, umebariki. Nasema umebarikiwa, sema amina. Aya, ya, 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 ya. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Be specific, mwambie Mungu unataka nini. Usiseme tu Mungu anajua, ni kweli anajua. Usiseme tu Mungu anaelewa, anajua anaelewa. Usiseme tu kwa nini Mungu asifanye, si anaona, anajua, anaweza. Na kuna mambo mengi ameyafanya bila wewe kujua. Uliamka usiku, ulilala, wakati mwingine ukasahau hata kuomba. I'm telling you, Mungu bado alikulinda, ukaamka asubuhi ukawa mwenye afya. Amefanya, anafanya mengi tu, mengi ambayo mwanadamu asingeweza kufanya. Kuna watu walilala usiku, my friend, asubuhi hawakuamka. Lakini licha ya hivyo, Mungu huwa anafurahi tunapomwambia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anapofanya bila kujua amefanya, hapati utukufu anaostahili. Lakini unapomwambia Mungu, fungua mlango wa jambo hili, Mungu niponye, alafu ukapona, pamoja na jitihada za madaktari na nini na nini, at the end of the day utasema ya kwamba kuna Mungu mbinguni ndiye aliyefanya. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Nikwambie hivi, Hata wale madaktari bingwa kabisa kuna wakati wana fail. Kama usitegemee pesa zako, something may get wrong at the middle of the operation. Lakini ukimwomba Mungu, Mungu atawaongoza hao madaktari. So nakumbuka story ya yule mtoto wa India ambaye mwalimu wake alimfundisha, akamwambia hivi, Mungu anaishi ndani ya moyo wako. Mtoto akaamini. Kwa bahati mbaya mtoto akaanza kuugua. Walipofanya uchunguzi wakagundua ana shida kwenye moyo na ni lazima afanyiwe upasuaji. Mama yake akamwambia, mwanangu, utafanyiwa upasuaji. Kwani familia yenye uwezo mkubwa, tutatafuta daktari bingwa kabisa mashuhuri, lakini zaidi sana walikuwa wameokoka. Tutatafuta daktari bingwa kabisa wa upasuaji hapa India, atapasua moyo wako, atashona, utapona. Mtoto akamwangalia akamwambia, mama, watapasua moyo wangu? Akasema ndio. Akamuuliza mamake, will they see my God? Je, watamuona Mungu wangu? Mama akamwangalia akasema, nakuuliza mama, niambie, watamuona Mungu wangu? Mwalimu kule kwenye shule ya watoto amenifundisha ya kwamba Mungu anaishi ndani ya moyo wangu. Will they see my God? Mama akamwambia, ni kweli watamuona Mungu wako. Wakaenda hospitali kwa daktari huyu bingwa wa upasuaji, lakini daktari huyu alikuwa hamwamini Mungu. Walipokutana na yule mtoto wakasalimiana naye, akajitambulisha akasema, mimi ni daktari bingwa hapa India kabisa, nishafanya operation za mafanikio 100%, sijawahi kufeli. Mtoto una uhakika wa kuishi, usio na wasiwasi kabisa, mimi ndio nitapasua moyo wako. Mtoto akamuuliza the same question daktari, daktari, ni wewe utachana moyo wangu? Je, utamuona Mungu wangu? Daktari akasema, walokole hawa, Mungu gani? Akamwambia, tell me, will you see my God? Utamuona Mungu wangu? Daktari akasema, ngoja nikubali yaishe. Akasema, utamuona. Mtoto akamwambia, naomba msalimie sana, mwambie nampenda sana. Akapigwa sindano ya usingizi, akalala. Operation masaa 3. Daktari alipotoka alirudi ofisini analia kwa sababu operation haikwenda sawa sawa. Walipasua mshipa mkubwa wa damu na damu nyingi ilivuja. Kwa ujuzi wake alikuwa anajua 99.9% mtoto anakufa. Chance ya kupona ilikuwa ni 0.1. Kwa hiyo alienda ofisini analia. Na zaidi sana akasema wamemdanganya hao walokole. Mungu anaishi kwenye moyo wapi? Wakati akiwa chumbani huko amekaa, baada ya lisali moja, nesi akaja mbio, akajua tu anakuja kumwambia yule mtoto ameshafariki. Nesi alipokuja akamwambia, dokta, nimeona kuna ishara ya uhai. Akamwambia what? Akamwambia ninaona mapigo yameanza kufanya nini? T T. Daktari akaenda akaona kweli zile paa zinapiga T T T T. Baadaye T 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 T. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Baada ya miezi kadhaa ya kukaa hospitalini kuuguza kidonda na nini, mtoto akapona completely. Siku aliyokuwa anatoka akamuuliza daktari the same question. Daktari alikuwa na shada la maua kumpa yule mtoto, akamuuliza daktari swali lile lile, doctor, did you see my God? Je, umemwona Mungu wangu? Daktari akamwangalia akapiga magoti akasema, nimemuona Mungu wako. Akamwambia hivi, ujuzi wetu ulishindwa, 99.9% you were dead, ulikufa wewe. Unatembea hivi ni Mungu huyo huyo Mungu wako nimemuona kwenye moyo wako. Ha! You'll see my God. Piga kelele, sema utamuona Mungu wangu. Wanaokudharau wewe waambie tu utamuona Mungu wangu. Wanaokupuuza waambie utamuona Mungu wangu. Wanaokucheka leo waambie kesho utamuona Mungu wangu. You will see my God. You will see my God.
Walitudharau na sisi sivyo hivyo my friend. Lakini sasa wameanza kumuona Mungu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mungu akufungulie mlango mkubwa. Nasema Mungu akufungulie mlango mkubwa. Mungu akufungulie mlango mkubwa. Yasiyowezekana yakawezekane katika jina la Yesu Kristo. Lakini be specific. Mwambie Mungu ataka nini. Usiseme wewe Mungu wewe unajua, Mungu unajua. Come on. Anajua lakini anataka kusikia. Alipomtokea Musa anamwambiaje? Anasema nimesikia. And I like the English version. Inasema I have seen the misery you are going through. Nimeona mateso unayopitia and I have heard, na nimesikia. Anasema nimeona na nimesikia. Now I am concerned because I have heard and I have seen. Nimesikia na nimeona kwa macho yangu na nimesikia kilio chetu. Usiache kumlilia Bwana asubuhi, mchana, jioni, usiache. Wewe kasome maombi ya Yabes my friend. Alizaliwa kwa bahati mbaya sana kwenye familia ambayo maisha yalikuwa magumu, mpaka jina lake wakamuita uchungu, maumivu, pain, sorrow, huzuni. Hilo ndilo jina lake, akipita mtaani huzuni. Lakini Biblia inasema akamlingana Mungu. Kwa Kiingereza inasema he cried out to God. Na alipomlilia Mungu akawa specific, akasema laiti kama ungenibarikia nisiwe wa msiba tena, acha jina langu liwe uchungu, lakini maisha yangu yasiwe na uchungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Akamwambia Mungu unaona, Mungu unasikia. Akasema Mungu mimi sitaki tabu hii. Nimechoka kudharauliwa. Nimechoka kudhihakiwa. Enough is enough. Fanya Bwana. He cried out to God. Akamlilia Mungu kwa akiyataja mambo yake. Akasema laiti ungenilingania. Halafu sikiliza, alikuwa very specific, hakuishi hapo. Akasema Bwana, hebu panua mipaka ya shamba langu uone. Nipe mashamba zaidi. Kwa hiyo msiombege haya maombi ya jumla jumla. Baba wewe unaona, mimi unanijua. Be specific. Jamani, amina. Ukishaomba, jambo la pili, fungua macho uangalie fursa, kwa sababu wakati mwingine fursa zinakuja katika namna ambayo hukuitarajia. Be specific. Usipofumbua macho, nini kinaweza kikatokea? Mungu anaweza akaleta fursa na usiione na ikapita. Na wakati mwingine fursa inakuja kwenye mazingira magumu sana. Wakati tunamwomba Mungu, wakati baada ya lile banda la makuti Mungu akatupa jengo fulani hapa, ndio unaona hilo choo hilo choo hilo lilikuwa hilo ni jengo hilo, lakini lilikuwa fupi kama mnavyoliona. Ilikuwa likiwaka joto hapa, nakwambia ibada tunakatisha. Mimi nikamshukuru Mungu, lakini nikasema Mungu silitaki hili. Tupe jengo lililo kubwa zaidi. Ndio lilikuwa hilo, lilikuja mpaka hivi hilo. Baada ya kukata hili kujenga, tukaacha kule vile vyoo unavyoona nimedesign mimi. Tulikuwa na architect hapa mshirika kabisa, tunamuita ajitoe, anasema mimi siwezi kujitoa, nipende hela. Nikamwambia ni kuchora hivi vyoo, mimi nachora, kwenda zako. Sometimes unajua, yani wewe ni mshirika my friend, unajua umeme, tubadilishie balbu tukulipe. Jamani. Anamwambia jamaa tusaidie kuchora hapa, anasema mimi nimesoma ndugu, nimesomea hii kitu. Hiyo inalipa. Nikamwambia go to hell. Sikulipi, mimi nachora hii. Nisitaki ujinga. Nikachora mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie ukikataa kutoa msaada utatoka mashariki my friend. Ukikataa kuimba Mungu atainua mawe. Ukikataa kushangilia Mungu atainua ndege huku watapiga kelele watashangilia. Jamani, amina. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unakumbuka namwambia Mungu fungua mlango. Mlango gani? Tunataka jengo jipya kubwa, joto hili, tabu hii gani? Mungu akasema subiri uone mimi ninavyoletaga mlango. Hey. Ikatokea vurugu hapa siku moja usiku tunasikia usiku bomoa bomoa chinja ua bomoa. Wakabomoa lile jengo wakalichoma. Ilikuwa Jumamosi.
Mimi nilikuwa hapa, mimi nakeshaga sometimes hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa hapa nakesha na vijana wenzangu. Vijana wangu, sio vijana wenzangu, mimi mzee tayari. Nakumbuka mimi niliwavusha kina dada huku kwa sababu sasa watu wametokea huku wanavunja madirisha bu bu bu, na tukaona wamama wanaomba na mabinti, mimi nikawavusha, nikawavusha, nikawavusha hapa. Baadaye nikajikuta mwenyewe siwezi kuondoka kwa sababu wamezingira huko kote, nikaingia kwenye ofisi pale. Nikawa naomba ombi moja tu, Mungu mimi naomba wasije huku kwa sababu kweli wataniua, lakini sitakufa peke yangu, mimi nakufa nao. Kwa sababu Mungu nakuomba mimi nisaidie. Na wakati alikuwa bado kijana kijana, ningekuwa wewe nakufa na mtu. Wewe. Askari unakufaje kizembe? Kumbe nifuate mwenyewe mpaka chumbani na kuniga mimi. Ta, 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 ta. Yaani unakaa tu unasema haya kupiga hela. Niuwe tu. Mimi sikubali. Mimi sikubali, niko ofisini naombea jamaa na mapepo. Niko peke yangu. Bonge la baba. Naomba naomba, si akakurupuka akaniniga ile tai. Akakamata tai, naona anavuta inakwenda shingoni, nikasema ndugu yangu huko mwilini hapana, pa pa pa, kaa chini in the name of Jesus, toka. Usilete hizo kabisa. Mimi nakufaje kijinga tu hapo? Yaani mnikute kweli nimekufa eti nimenigwa tai. Mtaniita shujaa? Si utasema huyu mtu huyu mjinga kabisa kabisa. Nikamwambia tulia. Kumbe na akili anazo, akatulia. Nikamwambia tushughulike na mapepo, tusiuane hapa. Mimi kwenye huduma nimekutana na vituko. Siku nyingine ninabatiza, niko kule baharini. Fikiria, mtu akanikaba. Mimi nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Chap, akanichukua, akanizamisha. Halafu ananikandamiza kwenye maji. Nikamwambia ndugu, watu hawaoni huko. Tup. Akainuka, nikamwambia tuendelee, tunabatizana hapa. Pepo toka. Uniue mimi. Unaniuaje? Kizembe kizembe tu. Alikuwa anabatiza kanigwa. Wewe una akili kweli? Watu watakuona mjinga kabisa. Huyu amekufa kijinga, hana akili. Kwenye maji kwanza hamna mtu aliona kule. Kama wewe unajifanya una mapepo. Sasa kule wewe unaanza toka kwa jina la Yesu, mwenzako anakukandamiza. Hapana. So watu wakaja, my friend, wakachoma kila kitu. Nililia sana. Lakini ghafla Mungu akanambia acha kulia, acha ujinga. Suliomba fursa. Fursa ndio hiyo. Ndio unayoona hii ilitokana. Yaani nikafuta machozi afu nikaanza kuliona jengo kubwa sana. Kuna wakati unalia, kuna wakati unafuta machozi, unafungua macho yako, unaangalia fursa. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina watu wa Bwana. Kama wamekufukuza kwa baba mdogo, lia, futa machozi, ingia mjini, chapa kazi, anza hata kuuza korosho. Ni kweli una uchungu, wamekufukuza kabla hujajiandaa, kabla hujajiandaa, lakini unajua my friend, wakati mwingine matatizo yanakuwa ndio fursa hizo. Mimi nawafundisha maisha watu hapa. Mimi nimemkuta Mchaga anavua samaki huko nikashangaa sana. Mchaga anavua samaki wapi na wapi? Mchaga na samaki anavua kabisa, yuko huko na mimi nikawa very interested. Namwambia hivi wewe imekuwaje? Akanambia unajua bwana, sisi Wachaga nilimaliza shule nikakaa nyumbani, baba akanifukuza. Akasema toka hapa. Katafute kazi, acha ujinga, toka hapa. Kwa hiyo akatoka kijijini akaja Dar es Salaam, akafikia kwa dada binamu. Dada binamu akamwambia ninakupa tu mwezi huu mmoja, utakuwa unalala ukumbini hapa. Maana naye dada binamu naye amepanga na mume wake wana chumba na ukumbi. Kwa hiyo akamwambia utakuwa unalala ukumbini mwezi huu mmoja, tafuta kazi. Akahangaika, baada ya mwezi hakupata kazi, wakamfukuza. Anasema nikawa natembea siku moja akafika kule Kigamboni, kivukoni pale.
Akakuta mzee mmoja ametoka kuvua samaki na boti yake, samaki wengi anashindwa kubeba. Watu waliolelewa kijijini wakimwona mzee wanakwenda kumsaidia, sio vijana wa leo nyinyi hamtupisha hata kwenye daladala. Niko Dar es Salaam, nimepanda kwenye daladala na shangaa, nimeshika hivi naangalia vijana wamekaa tu, wameweka vifoni masikioni, naangalia hamna naye nijali. Zamani ukiona mzee unainuka. Nilipoona hakuna anajali nikamwambia, hey, mtoto sikiliza, hebu inuka. Wewe kwani unaacha mimi nasimama? Akasema mzee mimi nimelipa. Nikamwambia hakuna, hebu toka simama hapo bana. Yule kijana wa Kichaga maadili anasaidia, akaenda akamsaidia samaki yule mzee. Alipofika ufukweni akamwambia, unajua nilikwenda kuvua alafu nimepata homa, nisaidie kupara. Mchaga hajui kupara samaki, anasema nikapambana na chomo na miba, para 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 para. Alipomaliza akapewa samaki wanne. Anasema nikauza wawili, wawili nikampeleka kwa nani? Kwa dada. Angawa nilifukuza nikamwambia nipikie tu, nipikie nile. Yule dada akaona umeleta na samaki, akamwambia na leo utalala hapa. Unaweza kuleta na samaki, una akili. Anasema nikajikuta nimerudi. Kwa hiyo anasema kesho yake nikaenda tena, kazi yangu nikawa namsaidia yule mzee, nampokea, tunapara, ananipa samaki. Baadaye mzee akasema, nikampa wazo mzee. Nikamwambia mzee, unapokuja wewe niambie samaki hao ni jumla unataka kiasi gani, halafu niachie mimi nakuuzia. Jamaa akamwamini. Alipomwamini anamwambia samaki wangu au jumla wote ni 150,000. Yeye anauza anapata 200,000 na samaki wa kitoweo anapata. Anampelekea mzee 150,000 vile vile. Maana mlango ukifunguka utunze. Kumbuka ni hivi, Mungu aliyekufungulia mlango anaweza akaufunga. Tatizo lenu wengine hapa, mkipata milango leo, kesho mnafungwa. Unaaminiwa leo, unaondoka na hiyo hela. Yule Mchaga akawa anauza 150,000, anampelekea. Yeye amepata 200,000. Anasema baadaye nikawa naenda kuvua na yule mzee. Baadaye mzee akaniamini, siku nyingine ananiacha anakwenda kuvua. Mchaga ndivyo alivyo. Yaani changamoto ya kufukuzwa nyumbani ikamfanya awe mvuvi. Anasema baadaye nikawa naweka hela kidogo kidogo na mimi nikanunua mtumbwi wangu. Akamwajiri mtu mwingine anaendelea kumsaidia mzee na ana mtumbwi mwingine wa kwake pembeni, kimya kimya. Baadaye yule mzee akafa, watoto wake wakachukua mitumbwi yao na nini. Mwanaume akaingia kwenye mtumbwi wake akagundua Zanzibar kuna fursa kubwa sana ya kuuza samaki kwenye mahoteli ya kitalii. Yuko boji huko Mchaga yani Mchaga anavua, yuko baharini. Chwa, ndugu zangu usichague kazi wewe. Oh, kwetu sisi hatuvuagi. Sasa hapa kwenu. Hapa sio kwenu. Mlango ukifunguka mbele yako beba. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Tunaombaga tumefumba macho kanisani, tukienda mtaani tunafungua macho kuangalia fursa, ukiziona unabeba. Jamani, amina watu wa Bwana. Mimi ninaona fursa Zanzibar. Hivi unaelewa tunaishi kwenye ulimwengu wenye fursa kubwa sana. Yaani niwaambieni hivi, Zanzibar ni fursa kubwa sana. Mwambie jirani yako, Zanzibar kuna fursa ya hela wewe. Jamani, amina. Kwa sababu hivi Mungu akileta fursa, ukiiona na usiichukue, watu wengine wana grab. Wakati wewe unawaza kufanya biashara hiyo, unashangaa, unazubaa, unazubaa, kesho unaona mwingine amefanya nini? Ameifanya tayari, wakati lilikuwa wazo lako. Sitasahau kuna wakati niandika mimi project my friend. Nimeandika ile project sielewi nafanya fanyaje, mzungu mmoja akaiona. Kumbe bwana anapiga picha chwa, wakati mimi sielewi, hata simu kwa sina. Nikafikiri ananipenda sana atanitumia hela chwa chwa, sasa akachukua ile project. Baada ya muda mrefu naangalia kwenye website naiona ni ya kwangu. Kijana mmoja amekuja ofisini ananilia, tumetangaza uchumba hapa, halafu yeye akaja ofisini analia. Namuuliza unalia nini? Anasema mchungaji, mmetangaza mchumba wangu yule. Nikamwambia mchumba wako eh? Sasa ni mchumba kivipi sasa ni mchumba wako? Mbona sasa tumetangaza mwingine? Akasema mimi nilimuomba Mungu miaka miwili iliyopita, Mungu akanionyesha kabisa, nimeona ni wewe unatufungia. Nikamwambia sasa imekuwaje? Anasema nikawa ninamuomba Mungu, Mungu aseme naye. Nikamwambia ndugu, hapo ndipo umechelewa, ungemwambia.
Nyinyi vijana vipi nyinyi? Vigezo na masharti? Kwani kuoana ni tatizo? Kwenda kumwambia kijana, mimi, binti, mimi Mungu amesema mimi na tuoane ni dhambi? Jamani, ni dhambi. Na wewe binti, kama ulikuwa umemuomba Mungu umeona anafaa, tena unaanza subiri niombe. Unaomba nini? Mungu ameshaleta jibu, unaomba nini sasa? Beba. Yaani kuna mtu eti unamchumbia anaomba miezi 5. Sasa miezi 5 ya nini yote? Eh? Ameokoka, anampenda Yesu, yuko hapo. Nikwambieni hivi, hakuna mwanadamu anamjua mwanadamu mwingine kwa asilimia mia ngapi? Hakuna. Na kama umesimama na Mungu sawa sawa, Mungu hatakosea, hatamleta mtu asiye sahihi. Hivi mimi najua ninachokiongea my friend, nimechunga kanisa miaka mingi. Mungu hatamleta mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Ukiwa bomu utaletewa nini jamani? Bomu. Ili mlipuke wote pale, pupu. Wewe unajifanya bomu na yeye bomu, mnabebana. Na sisi tunasema haya kwa upendo, kwa kifo, kwa nini? Mnaingia tena unasikia tu tu. Tu tu tu. Nyumba inageuka inakuwa ni nini? Hezbollah na Hamas. Kwa sababu nisikilizeni, ukisimama sawasawa na Mungu, Mungu hata ukitaka kukosea atakusaidia, ataleta mtu sahihi. Asimama na Bwana, piga kelele, sema hala hala. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina, sema amina. Kijana anasema oh, mimi nikamwambia wameshabeba ndugu. Fursa ikitokea, oh my God, unafungua macho, unaiseize. You seize, you grab an opportunity. Mimi kuna siku mtanikumbuka my friend. You will remember me. Kwamba niliwaambia ikitokea fursa beba. Binti mmoja ananipigia simu, ananiambia mchungaji, namwambia nini? Anasema ya kwamba huku kazini wameniambia ya kwamba wanataka kunipandisha cheo. Nikamuuliza sasa umesemaje? Nimemwambia subiri, nikafikiri, nikaombe, nikamwambia wewe sikiliza, rudi haraka, unaomba nini? Mchungaji ulisema kila kitu tuombe, sio hicho. Mimi bwana mnanishangaza sana. Wewe unaomba nini sasa? Eti umeitwa unamwambia nafikiria yani pale unamwambia hivi hujakosea, yani I will never let you down, nipe hiyo nafasi. Sio unaanza rabo kanda rabo kanda, mimi ni mdudu tu, sina lolote, si chochote. Mzungu anaelewa wapi? Eh? Ukisema mimi si lolote si chochote, maana yake wewe hufai. Wazungu kukaribisha karibu kula, ukisema oh nimeshiba, harudi. Mambo yenu ya Kiafrika, kula nimeshiba, kula nimeshiba, kula nimeshiba, kula ndugu yangu nimeshiba. Basi ngoja nile kidogo, unapiga, unaongeza, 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 unaongeza. Afrika bana tabu sana. Mzungu anakuza mara moja, do you want to eat? Na rafiki yangu alikuwa anasafiri kutoka Madagascar, askofu mkuu, hajui Kiingereza. Alikuwa anajua neno moja tu, coffee, kwenye ndege. Kila what do you want? Coffee. Wanamletea coffee. Akaka, what do you want? Coffee. Fika Marekani kishalewa coffee. Hawakuulizi mara mbili wale. Hawakuulizi kwa nini uliagiza coffee saa ile na saa hii lunch bado unaagiza coffee. Yeye kila coffee. Tumeshuka Marekani namuona mtu anayumba na mnamuuliza nini? Coffee. Zake tumewapopochoa makuku tumle. Kiingereza ndugu, chicken, give me chicken burger, give me a Nimewamisi nyie. Fursa ikitokea beba. Jamani, amina watu wa Bwana. Ay, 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 ay. Mwingine amenipigia ananiambia mchungaji, nimepewa nafasi lakini sijui kompyuta. Nikamwambia beba kwanza kompyuta baadaye. Akabeba hiyo nafasi, amekuja ofisini ananiambia mchungaji, nimeshabeba lakini kompyuta sijui, na ofisini kuna kompyuta. Nikamwambia sasa unatakaje? Akasema niombee nijue kompyuta. Nikamwambia mimi sikuombei ngo, nenda kasome.
Mimi sio mitume na manabii wanaodanganya na kuwekea, utajua kompyuta alafu utalijua mwenyewe utakalokumbana nalo. Kompyuta unajua kwa kuwekewa mikono. Nikamwambia hivi, kasome usiku na wakati huo Musa ndio alikuwa ana kashule ka kompyuta hapa. Nikamwambia Musa, fundisha usiku na mchana. Na ndio maana vijana ninasema hivi, ukimaliza unajua jambo moja, jua na lingine na lingine na lingine na lingine na lingine. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina wakati wa Bwana. Wakati wa likizo jifunze na ka kompyuta. Ukipata nafasi jifunze na udereva, hata kama ni binti una leseni yako ya driving, una leseni yako ya kompyuta, PowerPoint unajua, Power Excel unajua, Microsoft Word unajua. Ikitokea nafasi wanakuuliza unajua PowerPoint ndio nini? Hata unene rabo kandara bakandara hawakupi kazi. Sisi enzi zetu my friend, ukimaliza degree una 100% ya kazi. Mameneja walikuwa watu wazima kama sisi. Ni manager, una dereva, una mtu wa typewriter, maana zamani ya kompyuta hazikuwepo. Sijui una nini. Siku hizi haya makampuni binafsi hayataki ujinga wa kuajiri wazee, wanaajiri vijana kama ninyi, lakini wanataka kijana ambaye ni full package. Wakiajiri kompyuta anajua, gari anajua, nini anajua, nini anajua. Akifika ofisini anachapa mwenyewe, akichapa mwenyewe anatoa report, kwenye marketing yupo mwenyewe. Hivi mnanielewa? Jiongeze ndugu. Wewe unakaa Zanzibar hata Kiingereza hujui, maana yake nini sasa? Mwambie jirani yako hata Kiingereza kweli? Hata kumwambia tu mzungu this banana is 500, if you buy two it's 1000, they are so sweet. Nyinyi hivi mnaelewa Zanzibar ni nchi ya kitalii? Halafu mnaiona Zanzibar inavyokuja, hamuoni Zanzibar inakuja my friend. Unaona inavyojengwa kila mahali. Pana fursa hapa, changamkeni watu wa Bwana. Changamka wewe, amka. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Tunaomba fursa moja, fungua macho uione. Sikiliza, yuko gerezani. Nafikiri kule gerezani alikuwa anaomba Mungu, fungua mlango nitoke gerezani. Moja. Mbili, niliota ya kwamba nitakuwa mtu fulani. Ghafla fursa ikatokea. Jamaa ameota ndoto mfalme, watu hawajui. Yule mtu alikuwa gerezani akasema kuna mtu mmoja alinitabiria, akaletwa Yusufu. Yusufu akaangalia yale mazingira, wameitwa wenye busara wote na wachawi wameshindwa. Yusufu akaambiwa tafsiri ndoto. Hakuambiwa aandae mpango, lakini yeye akatafsiri ndoto, akaja na mpango, maana akajua hii fursa. Akasema kwamba ndoto hii maana yake ni 1 2 3, lakini apatikane mtu mwenye hekima, mwenye maarifa, mwenye akili. Hawa wameshindwa, mimi nina akili, nina hekima, nipe hiyo nafasi. Ndio maana tumesoma lile andiko, mfalme akasema kuanzia sasa wewe ndio utakuwa boss. Tupate wapi mtu mwenye hekima kama nani jamani? Kama Yusufu. Moja, unapoombea mlango uwe specific. Mbili, fungua macho, angalia. Ukiona fursa beba. Anza biashara uliokuwa unaifikiria. Anza lile jambo ambalo umeliombea muda mrefu sana. Tatu, ukishapata hiyo fursa ifanyie kazi kwa bidii. Kasome kwa nafasi yako. Yusufu alipopata ile nafasi, tunasoma akatembea nchi nzima, akatengeneza mahali pa kuwekea vyakula nchi nzima, akakusanya vyakula nchi nzima. Ili nisikilize, sio tu upate kibali kwa Mungu, bali upate kibali hata kwa yule ambaye amekuajiri. Yule aliyekuajiri anataka kuona wewe unafanya kazi kwa bidii na nidhamu. Sio kule oh, Mungu akifungua mlango hakuna anayefungua, na unafanya unachelewa kazini, unaiba vijiko, unaiba sahani, vikombe. Sasa wewe kweli wewe unaweza kushindwa kununua vikombe kweli? Mimi nazungumza na najua kuna jamaa hapa alipata kazi, Mjerumani amemwachia, amemkabidhi. Alafu jamaa anabeba vikombe, anabeba masahani. Mjerumani kila kusema where are these? Akasema kuna kijana fulani nafikiri, akamfukuzisha kazi mtu mwingine, kumbe ni yeye bwana. Sasa siku akaoa akapata mtoto. Amekaa kwenye kabati anapiga picha akatuma kwenye Facebook. Mtoto wangu wa kwanza. Mjerumani akaangalia akaona mtoto na akaona vikombe vyake nyuma ya nini? Kazi kaishia hapo.
Mwingine alikuja ananiambia, mchungaji, nitafutie kijana mwaminifu. Nikasema huu ni mtihani. Yaani namjuaje mimi kijana mwaminifu? Yule anayenena kwa lugha, anaimba kwaya, yuko kwenye praise. What are the qualification? Ni kazi sana. Nikasema ndugu, kwa kweli sijui mimi watu waaminifu. Ila dalili tu, kuna kijana namuona dalili zake. Ili akichema kodi namwambia si nilikwambia dalili tu. Unajua naye. Akaenda. Unajua aliniangusha sana. Mgeni kasahau iPad. Enzi hizo iPad ndo zinakuja kuja, ukimwona nayo mtu mpaka unageuka hivi. Wachache. Mgeni kaja na iPad kaisahau kwenye chumba. Binti wa kazi kafyagia kaiona, akampelekea yeye ndio bosi. Akamwambia bosi, huyu mgeni kasahau. Akamwambia shh. Unyamaze. Akaenda akaificha nyuma kwenye maboksi chini ya uvungu. Wenyewe wamerudi, oh tumesahau iPad. No, inawezekana umesahau mahali pengine sio hapa. Kweli kweli. Wewe usicheze na Apple. Mwambie jirani yako usicheze na Apple. Mwambie kaa mbali na Apple, hata ukiliokota lipeleke kituo cha polisi. Kuna mtu alimfuata mpaka hapa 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 mlangoni, mshirika. Wanafuata ile twi twi, ile wanaifuata mpaka chumbani. Wakaifuata ile, wakaifuata twi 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 twi. Hapa unapita kon, turn to the right, turn to the left. Go 900 meter, turn to the left. Inasoma kwenye nyumba twi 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 twi, kwenye chumba cha mpendwa. Wakaingia ndani kuibonyeza ile titi, inalilia uvunguni twi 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 twi. Mungu akifungua mlango utunze. Nyinyi ambao Mungu amewapa ajira, fanyeni kazi kwa uaminifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Fanyeni kazi kwa bidii mpaka ifikie mahali yule bosi aseme siipendi imani ya huyu mtu, lakini kazi anayoifanya ni ya baraka sana. Kila unalolishika likafanikiwe. Pale unapofanya pakafanikiwe. Kwenye biashara hata kama si yako, fanya kama yako ikafanikiwe. Pale kwenye hoteli fanya kama yako ikafanikiwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama ni kuhudumia, hudumia huku na tabasamu. Sio unahudumu kama polisi, chakula hiki. Yaani kuna watu wahudumu na washangaa, wanasema huyu angeenda polisi afadhali. Ukifanya kazi ukiipenda kazi na yenyewe itakupenda. Jamani, amina. Simama kwa miguu yako.